Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, dawa zipo. Haya mnayoona ni majani ya mbaazi. Usije ukazalau ukaleta zalau juu ya haya majani ya mbaazi. Wewe unahangaika, umerogeka, umefungika, yani mpaka unalia, umekata tamaa ya maisha, unajiona wewe mwenyewe nani, unajiona yani tayari umeshafika mwisho. Lolote unalofanya kwako haliwi, chochote unachokifanya kwenye maisha yako hakiwi. Mwisho wa siku unapambana we ndugu yangu, unapambana mpaka inafikia tu unakata tamaa, unatamani hata kujinyonga au unatamani kujiua. Pesa zako zote ziko kwa watu, watu wamechukua pesa zako hawataki kukulipa. Yaani wewe mwisho wa siku pesa zako zote unapata ziko kwa watu, majambo yako unayapanga, lakini mwisho wa siku hakuna linalokuwa. Mwisho wa siku imebaki kuwa ahadi ahadi, lakini unaingia kwenye madeni. Unajitahidi, unatumia pesa ili upate, lakini upate, unaingia kwenye madeni. Unanufaisha watu, watu wananufaika, watu wanaokufanyia kazi wananufaika, lakini wewe mwenyewe hunufaiki kwa sababu umefanyiwa kisimo. Kisimo ni uchawi mkubwa, nuksi kubwa hiyo. Hakuna lako litalokaa. Mahusiano, umeanzisha mahusiano na mumeo, umeolewa, lakini ndoa hazidumu. Kuna wengine hata majambo yenyewe ya ndoa kwao, yani imekuwa kama ndoto. Mtu mzuri tu vizuri, bibi Mungu amemjalia mashallah, lakini ndoa hapati. Si kwamba ana tabia mbaya, tabia nzuri, anajiheshimu, anajistiri vizuri, lakini kwa sababu amefungwa, amepigwa pini na walozi na wachawi, kila analofanya basi kwake limekuwa gumu. Sasa haya majani ya mbaazi yaliyokauka, majani ya mbaazi, majani ya mbaazi haya yamekauka. Lakini haya majani ya mbaazi yamekauka ndugu zangu, yatwange, yasage. Ukishayasaga na ukayatwanga vizuri majani haya, nenda njia panda, chukua takataka za njia panda, njoo changanya na haya majani pamoja na chumvi ya mawe, tumia kukoga. Koga, koga wewe asubuhi, koga jioni, siku 7. Wewe ambao si umefungwa na mikosi, unaonekana kama mavi, watu wanakutukana matusi, thamani yako imeondoka, yani thamani huna, watu wanakudharau. Hakika heshima yako itarudi, heshima yako kwa Allah itarudi, utaheshimika, utapendwa. Kila unalifanya wewe basi haliwi, chochote unachokifanya kiwi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Basi hapa kwa kutumia majani ya mbaazi, hakika mambo yako yatakuwa mazuri, yatanyoka kwa uwezo wa Allah, na kile unalofanya basi litafanikiwa. Ahadi zako unaahidiwa ziwi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, utajalia, atajalia, basi hizo ahadi zako zitakamilika. Hata kama ni majambo ya ndoa, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yatakamilika. Maalim Jailani nazidi kuwapa masomo, nazidi kuelimisha. Naomba unifollow, ni ulike, ucomment. Kuna grupu lipo WhatsApp, grupu la tiba, watu wanajifunza mengi, mambo mengi. Unaungwa, unajiunga kwa shilingi 5,000, unapata kuuliza maswali mengi kuhusiana na masuala ya tiba na unaelekezwa njia mbalimbali, lakini pia unapata dawa kwa gharama nafuu ukiwa katika grupu hilo. Kwa hiyo naombeni mjiunge kupitia namba yangu inaonekana kwenye bio yangu pale, namba yangu WhatsApp. Tuma ujumbe basi nitakuunga katika grupu. Na kuomba ulike, comment ili na wengine na ushare wapate kujifunza na kuelimika kupitia akaunti yangu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.